Shukuru Mheshimiwa Spika. Kwa kuwa kikokotoo ni kwa ajili ya watumishi na wastaafu, na uhalisia ni kwamba watumishi na wastaafu hawakitaki kikokotoo hiki, ni lini serikali italeta mswada hapa wa kufuta kikokotoo hiki ili kuondoa kero kwa watumishi na wastaafu ambao hawakitaki?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, no research, no right to speak. Mheshimiwa Spika, katika uhalisia wa actuarial report ulioifanya na utafiti uliofanyika, unufaikaji wa wanachama ni 81% wanachama wote na 19%. Nadhani Mheshimiwa Spika, kama mtu atakuwa na hoja hakubaliani na hili, naye afanye utafiti na atuambie. Sisi tutaendelea kutoa elimu Mheshimiwa Spika, na kwa kufanya hivyo, kwa sababu inaonekana swala hili linaanzia pengine kutokuwa na picha ya pamoja, tutaona umuhimu wa kuweka semina kwa ajili ya wabunge ili kuweza kupata uelewa pamoja na kuwasaidia vizuri wanachama wetu kuliko kuwapotosha Mheshimiwa Spika. Asante.
Mheshimiwa Mariam Nyoka, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Je, serikali inatoa kauli gani kwa watumishi waliolipwa mafao pungufu hasa walimu na wanapofuatilia wanaambiwa walipe gharama kwa ajili ya ufuatiliaji Dodoma?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu la Mheshimiwa Mariam Nyoka kama ifuatavyo. Mheshimiwa, kwa wastaafu ambao michango yao haikupelekwa, kwanza ni kosa kisheria, kwa sababu sheria zetu zinamtaka mwajiri kuwasilisha michango ya mwanachama kabla ya kila mwezi. Lakini pia kama kuna changamoto za hao wastaafu ambao wanaambiwa tena pia waanze kupeleka michango yao wenyewe, hilo Mheshimiwa Spika naomba nilichukue na ni jambo serious, inahitaji nilifanyie kazi siku ya leo. Nikitoka hapa niongee na Mheshimiwa mbunge kwa ajili ya hatua zaidi. Asante Mheshimiwa Spika.